Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa usalli wa usallimu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado katika mwendelezo wa kupeana fikra na uelewa wa tunachokiendea, kama ilivyotangulizwa jana, tulikuwa tumezungumzia maana ya kinachoitwa hija, lakini pia tulizungumzia masharti ya kusihi, yani kuwa inakubalika kuwa hiyo ni hija, lakini pia masharti ya kuwa hija ni wajibu kwa fulani. Kwa kukumbushana tu, masharti tulisema yako matano. Sharti la kwanza tulisema Uislamu. Sharti la pili tukasema akili. Sharti la tatu tukasema uungwana. Sharti lengine tukasema ni kuweza. Bila ya kuweza itakuwa haijawezekana ibada hiyo. Kwa hiyo masharti hayo, Uislamu, akili, kubaleghe, wa muungwana na kuweza, ni vizuri tukawa tunayazingatia, na ndio maana napenda kuyarudia rudia. Baada ya kuelewa masharti hayo, na tulisema kwamba tuliitanguliza masharti kwa sababu ndiyo muhimu ya kufikia hiyo hija ambayo tuliitoa maana yake mwanzo. Sasa leo tunaenda kwenye hiyo hija yenyewe tunalotaka kuiendea. Kwanza tunataja nguzo za hiyo ibada inayoitwa hija. Tofauti ya nguzo na sharti. Tulisema kwamba sharti si sehemu ya kinachowekewa masharti, lakini pale sharti linapokosekana, basi kinachowekewa masharti nacho kitakosekana kwa kukosekana sharti tu. Lakini si lazima kwa uwepo wa sharti, kwa vile sharti lipo, basi kilichowekewa masharti kipatikane, si lazima. Wakati nguzo ni sehemu ya kinachowekewa nguzo. Nguzo ya nyumba ni sehemu ya nyumba, na pale nguzo inapokosekana, cha kufanya ni kuitafuta, lazima tuje ili tuimarishe nyumba yetu. Hatusemi kuwa haipo, isipokuwa tutasema ina kasoro.
Na nguzo za hija ziko tano. Nguzo ya kwanza kuingia katika ibada hiyo, kwa lugha nyingine rahisi huwa tunatumia kuhirimia. Hiyo neno kuhirimia linapatikana kwenye hija, kwenye sala, linatumika hilo lo kuhirimia. Maana yake ni kuingia, yani kuleta nia ya kuingia katika ibada. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili inafuata kusimama Arafa siku ya mwezi 9. Nguzo ya tatu kuzunguka Alkaaba baada ya kutoka Muzdalifa. Yani ukitoka Arafa unakuja Muzdalifa, alafu unakuja Mina, unakuja kutufu. Hii ni kwa sababu zunguka Alkaaba ziko nyingi, lakini si zote ndizo nguzo za hija. Kuna kuzunguka mara tu ukishafika Maka unatakiwa uzunguke, inaitwa tawaful qudum. Hii sio nguzo ya hija. Kuna tawafu nyingine kwa ajili ya kuamkia msikiti ule wa Maka. Sheria inatutaka kila tunapoingia msikitini, kabla hatujafanya lolote, kinafanywa kitu kinaitwa kuamkia msikiti, yani tahiyatul masjid. Kuamkia msikiti ni jambo unalotakiwa kila unapoingia kwenye msikiti ufanye hivyo, isipokuwa msikiti wa Maka. Na kuamkia msikiti maana yake ni kusali rakaa mbili. Unasali rakaa mbili za kuamkia huo msikiti. Kule msikiti wa Maka tahiyatul masjid yake ni kuzunguka Alkaaba, ni tawafu. Lakini pia kuna tawafu nyingine ya kuaga. Anayetaka kuondoka kutoka katika mji wa Maka basi anatakiwa akazunguke Alkaaba. Inaitwa tawafu alwadai, yani tawafu au zunguko la kuaga. Zunguko hizi zote sizo zile tunazozisema kuwa nguzo ya hija. Nguzo ya hija ni lile zunguko unalolifanya baada ya kutoka Arafa, ukaja ukalala Muzdalifa, asubuhi ukatoka pale ukaja Mina na kupiga kikuta kile kikubwa. Ukitoka hapo unakuja kutufu. Tawafu hii inaitwa tawafu al-ifadha. Hiyo ndio tawafu iliyokuwa nguzo. Mzunguko huo ndio mzunguko uliokuwa nguzo katika nguzo tano za hija. Nguzo ya nne ni kutembea kati ya Safa na Marwa. Ni mahala penye umbali au mtanuko wa dhiraa kama 777 hivi kutoka hii Safa kuja Marwa. Nguzo ya tano na ya mwisho ni kunyoa au kukata nywele baada ya kutembea kati ya Safa na Marwa. Hizi nguzo ziko katika utaratibu huo. Kwanza uhirimie, alafu ndio usimame Arafa. Haiwezekani ukasimame Arafa kabla haujaingia katika ibada hiyo. Kwanza usimame Arafa, alafu uje kuzunguka zunguko litaloitwa nguzo ya hija. Lakini kama utaanza kuzunguka huku alafu ndo kaenda Arafa, zunguko hilo si la nguzo ya hija. Lakini pia kutembea kati ya Safa na Marwa huku Unaweza ukakutanguliza. Mara baada ya kufika Maka, unaweza ukatembea kati ya Safa na Marwa, ukabaki unasubiri kwenda zako Arafa. Ili linakubali kwa muda wa kuwa tayari umeshahirimia. Na pale unaporudi utakuja uzunguke tu, kutembea tena kati ya Safa na Marwa kwako hakupo. Pia na kunyoa huku kunakuja mara baada ya kusimama Arafa, ukaja ukapiga mawe pale Mina, kikuta kile cha kwanza. Kutokea hapo muda wa kunyoa tayari umekwisha ingia, huwezi ukanyoa kabla ya hapo. Sasa tujaribu kuzizungumzia urefu wake. Kwa hiyo kwa muhtasari, nguzo ziko tano: kuhirimia, kusimama Arafa, kuzunguka Alkaaba, kutembea kati ya Safa na Marwa, kunyoa au kukata. Ni tano. Tumesema kwamba kuhirimia, yani kuingia katika ibada, ni nguzo, kufuatia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotuambia innamal a'malu binniyat, si vingine kusihi kwa amali. Tunaposema amali tunakusudia ibada. Kusihi kwa amali au kubadilika ngazi kuwa ni sunna au ni wajibu kunaendana na nia. Nia yako ndiyo itayotuambia unachokifanya kuwa ni wajibu. Nia yako ndiyo itayotuambia kuwa unachokifanya ni sunna. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama amehirimia alipotoka Madina katika msafara wa kuja hija, alipofika mahala hivi sasa panaitwa Abiyaru Ali, ndio jina lake kwa hivi sasa. Hapo Mtume alisali rakaa mbili akiwa tayari kavaa vazi lile la haji. Baada ya hapo akapanda mnyama wake na kuanza kuleta nia ya kuwa sasa anaingia katika ibada hiyo, na kuanza kuleta yale matamko ya talbia. Kwa hiyo ile nawaitul hajja wa ahramtu bihi aliitamka hapa panapoitwa Abiyaru Ali, na hiyo labbaika Allahumma labbaika pia alianzia hapa. Na hii inatupa kwamba sunna ya kuhirimia, kwanza mtu afanye usafi, afanye usafi wa mwili wake, awe safi. Pia nguo zake ziwe safi, na kusali hizo rakaa mbili. Hapa katika usafi, ina maana kama alikuwa anawajibika kuoga aoge, na kama si wajibu kwake kuoga basi ataoga kwa ajili ya sunna ya kutaka kuhirimia. Katika nukta hii, kwa akina mama linaweza likatokea la kutokea, ikiwemo kuingia katika siku zake au kujifungua kama alikuwa ni mjamzito. Na huyu katika hao wanaohesabika kuwa yuko katika utahara, yeye hayumo.
Lakini hapa atachotakiwa ni kuoga tu, lakini si utahara, na atayafanya yale yote aliye katika ibada ya hija anatakiwa ayafanye, isipokuwa kuzunguka Alkaaba, hicho ndicho hakipo. Na haya ni kutokana na yaliyotokea. Kuna mmoja wa wake wa masahaba alipofika hapa Abyaru Ali akajifungua, alikuwa mjamzito. Akafikishiwa taarifa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema ahirimie. Kwa hiyo hilo halikuwa kwake kikwazo cha kuingia katika ihram kwa sababu amejifungua. Hiyo basi, katika utahara tunaousema tunatoa nafasi hii, ama mengine yasiyokuwa haya itabidi ajitaharishe nayo. Kwa muda huu yuko njiani kutoka hapo alipohirimia mpaka anaingia Al-Kaaba, wimbo wake ni labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Maneno haya ni kukiri kwa huyo mja, kuitika wito Ibrahim aliyotakiwa autoe kwetu. Mwenyezi Mungu alimwamuru mtume wake Ibrahim baada ya kuishaijenga hiyo Kaaba, wa adhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin min fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, toa tangazo kwa watu wote. Waadhin fi nnasi, toa tangazo kwa watu wote. Hili Ibrahim kama Ibrahim akaliona ni zito sana. Mimi niko hapa natoa tangazo kwa watu, sina maiki, na hata kama ningekuwa ninayo ingekuwa kwa watu wanaozunguka hapa au wengine waliokuwa huko, sauti yangu inafikaje? Akaambiwa hiyo sio kazi yako, wewe ulichotakiwa ni kutoa tangazo. Nani mfikie? Aliyetoa amri hiyo ndio anayejua nani tamfikia. Na wale ambao waliokuwa pale hivi sasa ndo wanathibitisha tangazo lako Ibrahim limetufika bwana. Mungu ametuita tuje, tunasema labbaika, tumeitika wito wako na tumeitika. Kwa hiyo pale unathibitisha wito uliotolewa na Nabii Allah Ibrahim kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Huu unakuwa ndio wimbo wako. Ukichoka unapumzika, lakini pale panapobadilika mazingira unaweza ukairudia. Kubadilika mazingira, kwa mfano, mnateremka katika mteremko au mnapanda katika mlima, au pengine umetokea mlima au umetokea kundi la watu, au umetokea ukaona labda kundi la wanyama, au mmekutana wasafiri katika msafara mmoja, pale mnapokuta wimbo wenu unakuwa ni huo mpaka mnaingia Maka. Kisha ingia Maka, kazi yako ya kwanza kabisa ni kwenda kuzunguka Al-Kaaba. Zunguko hili ndilo linaloitwa zunguko la kufika, kwamba unathibitisha sasa wewe umefika Maka.
Ukishazunguka ukisha sasa ndio unatafuta wapi kambi yangu ilipo. Kwa hiyo kuzunguka Alkaaba, nani hii, kuhirimia, kuleta nia katika kuhirimia ni kitu cha lazima, na unayoyafanya wakati huu ni haya tuliyokwisha yaeleza. Baada ya kuhirimia unafanyaje? Hapa inategemea lini umefika na inategemea hija gani uliyohirimia. Kama ulihirimia tamattu, basi maana yake ulichohirimia kwanza kule ilikuwa umeleta nia ya umra, halafu unakuja Maka unakamilisha ibada hiyo ya umra, na lile zunguko lako tuliloliita la kufika kwako wewe linafanya kazi mbili wakati mmoja. Linakuwa zunguko la kufika, lakini wakati huo huo ni zunguko la umra. Ukitoka hapo unazunguka mara saba, na unapoanzia katika kuzunguka unaanzia kwenye jiwe jeusi iliko kwenye kona ya upande wa Yemen au upande wa pwani huku au upande labda wa mashariki kidogo. Huko ndiko liliko hilo jiwe. Na katika kuzunguka kwako ni vizuri kwa yule atayepata fursa akaenda akalishika, bali hata kulibusu, fursa hiyo ikiwepo. Tendo hili halina maana ya kuliona kuwa hilo jiwe la maana sana, hapana, bali tunatekeleza kile Mtume alichokifanya na akatuambia, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija, ibada yenu ya umra. Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipoenda Makka katika kutufu, akaenda akalibusu jiwe, akasema, jiwe wewe, mimi nakubusu si kwa ubora wako na thamani yako ulio nayo, kwamba wewe bora sana, bali ninafanya vile Mtume alivyofanya. Wewe ni jiwe sawa na mawe mengine, hauna tofauti. Katika kuzunguka kwake wanasema unatembea kinyume na utembeaji wa saa. Saa inatembea kutoka hivi kuja inatoka hivi kutoka hivi inakwenda hivi. Sasa wewe unakwenda hivi, unaelekea kulia. Kwa hiyo unalikumbuka hilo kwamba kuzunguka Kaaba ni tofauti na mzunguko wa mkono wa saa ule unavyotembea. Mkono wa saa unatoka hivi unakuja hivi, mimi natoka hivi nakwenda hivi. Kwa maana hiyo Kaaba itakuwa kushotoni kwako wakati unapotembea katika kuzunguka Kaaba. Huku nakoenda kwa upande huu, vinavyoweza vikajitokeza kwako, kwanza kabisa kuna nafasi hii hapa kati ya jiwe na nafasi nyingine hapa mbele yako kuna mlango. Huo ndio mlango wa Kaaba. Ukitoka hapo unakwenda mwisho wa jengo la Kaaba hivi sasa. Mwisho wa jengo la Kaaba Hivi sasa hapa lilipo jengo hili kwa hivi sasa, katika kuelekea upande wa kaskazini, bado halikufika ili jengo mwisho wa ramani ile aliyoitumia Nabii Allahi Ibrahim alipoambiwa jenga Al-Kaaba. Hivyo basi utakuta kuna kikuta kule nusu mduara mbele ya hii Al-Kaaba kwa upande huu wa huku. Kikuta hiki kinakuishiria kwamba ili eneo lililo ndani ya hiki kikuta mpaka Al-Kaaba bado imo ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo hautakiwi katika kuzunguka kwako ukatize hapa. Ukikatiza hapo, maana yake umezunguka ndani ya Al-Kaaba, na Al-Kaaba unatakiwa uzunguke nje ya Al-Kaaba. Hivyo basi utapita nje ya uzio huu ulio nusu mwezi. Nadhani unaoneka pale, ule pale huo. Huyo anayepita humo ndimo anamotakiwa atembee. Huyo huyo.
Tawafu tunaanza hapa, jiwe jeusi liko hapa. Sasa tawafu tunaanza hapa, na kwa upande wa huku utaona wameweka taa za rangi ya kijani ili kuonyesha kwamba hapo ndipo tunapoanza tawafu. Sasa unazunguka, ilo jiwe analosema shekhe ni hili hapa, ina maana hapa ni ndani ya Alkaaba, kwa unatakiwa upite nje. Ukiamua ukarahisisha ukapita hapa, shekhe atasema maelezo.
Kwa hiyo ukikatiza pale, na kwa kawaida panakuwa hapana msongamano wa watu, kwa sababu watu hawapiti pale, labda tu kama watakuwepo wafanyakazi ndio anaweza kukaa pale anapumzika. Kwa hiyo usikatize pale. Na hapa unapoanza hapa katika kutufu kwako, utakuta kuna kitu kinachoitwa kikuta au kijiwe ambacho alichosimamia Nabii Allahi Ibrahim wakati alipokuwa anajenga Al-Kaaba, kinaitwa Makamu Ibrahim. Ndio lile unaoliona kule, Makamu Ibrahim, yani mahala aliposimama Ibrahim wakati anapojenga Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu anatuambia watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni hapa makamu Ibrahim kuwa ni mahala pa kusali. Kwa maana kwamba ukishamaliza mizunguko yako saba pale unasali rakaa mbili, zinaitwa rakaa mbili za kuzunguka Al-Kaaba. Kiarabu anasema rakaatai tawaf. Pale katika kuzunguka Al-Kaaba vile ilivyo, ule upande wa jiwe jeusi kule ni upande wa Yemen. Sasa kuna nguzo katika hizi nguzo nne, ya kabla kufika katika nguzo ile jiwe jeusi lilipo, kwa sababu ile jiwe jeusi limepachikwa katika kona ya Al-Kaaba. Kuna nguzo ile unatakiwa uombe dua, lakini hautakiwi kuigusa wala kuibusu. Asili unaomba dua tu katika eneo hilo. Na huku tulikosema kwenye jiwe jeusi, ikiwa umeshindwa kubusu, umeshindwa kushika, basi ishiria ulipo. Hatutaki umwathiri mwingine kwa sababu unataka uwahi wewe. Hapana.
Ibada ya hija ni ibada ya unyenyekevu wa kiwango cha juu kabisa. Usimkere mwingine, asikereke mwingine kwa makusudi, wewe kwa kero lako. Usifanye hivyo. Mheshimu mwenzako, ndio unaiheshimu ibada yako. Kwa hiyo hautakiwi ufanye msongamano hapa, usukume watu upate kupita wewe uondoke. Nakwambia wewe, kwa sababu kuna watu hivyo ndivyo walivyo, hawana habari na hayo. Yeye anakuja anatumia ubabe, mpishe aende. Kuna lugha mbalimbali wanazozitumia. Wakati uliopita kulikuwa kuna utaratibu wa wale wasiokuwa na uwezo, wanawakodi watu kuwazungusha. Hao watu huwa wanashika kitanda, huyo mtu anakuwa juu ya hicho kitanda, wanazunguka naye. Hawa wanaobeba kitanda hiki wanakuwa wababe. Utamsikia anakuja khashab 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 khashab, maana yake ni mti, kwamba mti huo unakuja bwana, ukikuumiza tena mimi usiniuze wa hicho kitanda. Kwa hiyo wewe jihadhari na hao. Pia kuna wengine wao wanatengeneza uzio, wanafungana, huyu anamshika huyu hapa na huyu huko anamshika huku na huyu anashika huku, wanakuja na ubabe wao. Kinachotokea kwa mbele tena hiya. Usiwe hivyo. Hawa hawakijui wanachokifanya. Hutakiwi umsukume mtu, hutakiwi umtie ngwara mtu, bali mpishane kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ndivyo alivyotufundisha kuwa baada ya kuhirimia tunakwenda kusimama, na hiyo ndo maana ya kuhirimia na matendo ambayo anayoyafanya huyo mtu baada ya kusha kuhirimia anakuja Maka. Anapokuja Maka, matendo ya Maka ni haya. Sasa tumesema atabaki hapa kulingana na alivyo hirimia hija yake. Kuna mutamatti, qarin na mufrid. Mutamatti ni yule aliyohirimia muta, kwa maana ameanza na umra, halafu akaja akahirimia siku ya mwezi 8 hija, inaitwa tamattu. Atamattu ni raha, ni starehe, hiyo ndio maana yake. Na hapa imetumika kwa sababu huyu mtu akishamaliza ibada ya umra anakuwa yuko sawa sawa na alivyokuwa nyumbani kwake, huru kuyafanya yale ya halali kwake. Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko na mumewe au na mkewe, wanaruhusiwa kufanya lolote mpaka pale watapokuja hirimia tena siku ya mwezi 8. Tukio hili linaiita hija yako kuwa tamattu kwa tendo hili lililotokea katikati. Ama qiran, unahirimia tokea unapohirimia hija na umra. Neno qirani ni kukutanisha. Qiran katika lugha ya Kiarabu, Kiswahili chake ni kukutanisha. Umekutanisha hija na umra wakati mmoja. Tulisema kwamba nguzo za umra ndizo nguzo za hija, isipokuwa kusimama Arafa. Kwenye umra hakuna. Kwa hiyo ina maana matendo yale yote unayafanya kwa ajili ya hija na umra inaingia hapo hapo, hauyafanyi mawili kwa wakati mmoja. Kama vile mtu aliyehirimia umra kwanza akafanya matendo ya umra, alafu akaja akahirimia hija akayafanya tena matendo ya hija kama yale yale. Afanye hivyo, akizunguka Zunguko hilo la hija, hilo hilo la umra. Akitembea kati ya Safa na Marwa, utembeaji huo ndio wa hija na umra ndio huo huo. Kanyoa, kunyoa kwa hija ndio huko huko na kwa umra ndiko huko huko. Hiyo inaitwa qiran. Huyu aliyehirimia hija namna kama hii anaendelea kubaki katika ihramu yake kwa muda ataokaa hapo Makka. Haruhusiwi kubadilika akavaa nguo zingine zisizokuwa zile za hija au kuyafanya yale mengine nje ya matendo ya hija. Kwa hiyo hakubaliwi kukata kucha, kutia manukato, kunyoa, haya yote kwake hayakubaliwi. Akiyafanya tutakuja tuelewe huko mbele nini anachotakiwa afanye. Mpaka siku ya mwezi 8 anaondoka kutoka hapa, anakwenda zake Mina. Siku ya mwezi 8 analala pale Mina, hana kazi anayoifanya, ni kulala tu, hakuna kazi ya ziada mpaka asubuhi. Sasa akaamka mwezi 9, anaanza harakati za kuitafuta Arafa. Huyu ni yule wa qiran na aliyehirimia ifrad, kwa maana kwamba kahirimia hija tu, hakukutanisha na umra na wala hakuanza umra. Huyu anabaki kama yule aliyehirimia qiran, haruhusiwi kufanya lolote nje ya hija mpaka siku ya mwezi 8 wanaondoka. Hizi aina tatu za hija zote zinakubaliwa, zote ni sheria, na zote kwa wewe unayehirimia kwa mara ya kwanza zinakuangushia uwajibu wako, kwamba uwajibu utakuwa umeutekeleza. Isipokuwa wanazuoni kama walivyo kawaida yao, wana utundu utundu na uchokozi uchokozi. Katika hizi bora ipi kuliko nyingine? Ndio tunakubali, lakini iliyokuwa bora zaidi je, ipi? Hili wanawazuoni hawakuwa na kauli moja. Imamu Ahmad Ibn Hanbal yeye anasema tamattu, ili ya kwanza kuhirimia umra, kija pale unavua mpaka siku ya mwezi 8 unahirimia tena. Kwa Imamu Ahmad anasema hii ndiyo bora, na madhahabi hiyo ndiyo iliyo kule. Si ajabu ukawa unahamasishwa hilo kuonesha kwamba kwao hilo ndilo bora zaidi. Haina maana nyingine ukifanya hija hakuna, hapana. Shekhe wake Imamu Shafii, Shafii ni shekhe wa Ahmad, Mungu awarehemu. Yeye anasema kilicho bora ni ifrad, wakati shekhe wa Imamu Shafii, Imamu Malik, yeye anasema kilichokuwa bora qiran. Na wote wana sababu zao za ziada. Imamu Ahmad anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Maka akatoa tamko kwa kusema, yule aliyekuja na wanyama wakuja kuchinja huku aendelee na ihramu yake. Yule asiyekuwa na wanyama wakuja kuchinja huku, hija yake aliyohirimia aibadili iwe ya umra. Kwa hiyo afanye tendo la umra na iwe imemalizika.
Tamko hili lilichukuliwa katika sura ya uzito tofauti na masahaba, bali ilifika mahala wakasema, inakuwaje siku ya mwezi 8 naondoka hapa na maji yakichururika? Kwa maana kwamba yeye amekuja na mkewe pale, siku ya mwezi 8 ataoga. Mtu aliyekuja katika ibada tena alafu ashughulike na haya mengine, kweli thamani ya ibada bado ipo? Walikuwa wananungunika kiasi hicho. Manunguniko haya yakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana we, kuna watu wananungunika hivi na hivi na hivi. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja pale alikuwa ameongoza wanyama wakuja kuchinja pale, na jumla ya wanyama aliochinja katika safari ile Mtume walikuwa ngamia 100. Baadhi alikuja nao yeye na wengine alikuja nao Ali Ibn Abi Talib. Wakati huo alikuwa amemwambia aende akaongoze Yemen. Kwa hiyo akatoka Yemen kule na baadhi ya wanyama wakaja wakakamilisha kuwa 100. Ilipofika kwake taarifa hiyo, Mtume lilimsononesha na akasema, law istaqbaltu min amri mastadbartu wama suktu alhadiya, kama ningeelewa hali itakuwa ni hivi, nisingeyafanya niliyokushayafanya, nisingeongoza wanyama wakuja kuchinja hapa, ningekuja bila ya wanyama ili nifanye kama nilivyowaambia. Tamko hili lilipofika kwa watu, kila mmoja alienda mbio na kulitekeleza. Imamu Ahmad rahimahullah anasema kwamba Mtume alikemea na kusema, lau kama ningejua yatayotokea nisingefanya. Kwa hiyo alijutia au alitamani asingefanya vile kwa sababu ya kuona hicho ndicho bora zaidi. Hayo ni sehemu ya hoja ya Imamu Ahmad katika kuthibitisha kuwa tamatu ni bora zaidi. Imamu Malik yeye anasema tendo la kukusanya pamoja, ambayo hija ya Qiran tulioisema, lina nafuu, badala ya kuzunguka Alkaaba mara 14, kutembea kati ya Safa na Marwa mara 14, zinakuwa 7 tu, huku 7 na huku 7 basi. Kwa hiyo hii ni nafuu na urahisi mkubwa. Na kuna hadithi nasema, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baina al-amrayni illa ikhtara al-aysar ma lam yakun ithma, kwamba Mtume akupata kukhiarishwa kati ya mawili isipokuwa aliliteua lililo jepesi, kwa muda wa kuwa hilo jepesi si dhambi. Na hapa kati ya kufanya umra peka yake na hija peka yake ni zito. Kufanya umra na hija wakati mmoja jepesi, kwa muda wa kuwa si dhambi, hiki ni bora zaidi. Imamu Malik, Imamu wa Shafi'i, yeye naye hoja yake ni nyingine. Anasema huyu aliyehirimia tamattu anawajibika kuchinja, na huyu aliyehirimia qiran anawajibika kuchinja, na kama atashindwa basi atawajibika kufunga siku 10, 3 akiwa katika maeneo ya ibada ile, na siku 7 akisharudi kwao. Haya ni ya wajibu, anatakiwa ayatekeleze, hayana khilafu, watu wameyakubali.
Anasema uchinjaji huu ni kuzingatia mapungufu katika ibada ya hija. Mtu hawajibiki kuchinja isipokuwa pale yanapotokea mapungufu. Na huyu aliyehirimia tamatu yamepatikana mapungufu kwake baada ya kufika pale Maka, akatufu kwa ajili ya umra, akabaki hana ihram mpaka siku ya mwezi 8 akaja akahirimia tena. Kwa hiyo haya ni mapungufu hapa katikati, akabaki kama yuko kwake. Sasa yakafidiwa kwa hilo chinjo. Na huyu wa Qiran kazifanya mbili kwa pamoja, ni mapungufu, badala ya kuipa kila moja haki yake, likazibwa pengo hili kwa kuwajibika kuchinja. Lakini huyu aliyehirimia ifrad hawajibiki kuchinja, kuonesha kwamba ibada yake imekamilika. Kwa hiyo huku bora zaidi kuliko kule unakopewa adabu ya kuchinja. Huu ni muhtasari tu wa mijadala yao katika kuona kipi kilicho bora, lakini yoyote utayohirimia ni sahihi, hakuna tatizo. Baada ya kuipata ihram na yale unayoyafanya, sasa tunakuja katika